Ezekiel. Mimi nauliza, kwani wakina Ng'ang'a wamenyang'anya watu miaka ngapi hapa Kenya? Mi mwenyewe Ng'ang'a ameniweka, oh, ruka juu uchukue nyumba yako, ruka juu parking ndio hii ya gari, ruka juu sijui nini nini. Pius Muiru ameniweka nikalala na redio. Unaona? Kwa nini wakina Pius Muiru hawako nini kama jina yao ndio inawafavor? Unaona? Saa hii wame nini war eti Pastor Ezekiel, my friend. Tunajua hii Kenya mnaweka vitu na tribe na ukabila. Eti kichote kukiona Mjaluo anatoa Mluya ama Mjaluo anatoa shetani sana, mnashuku. Unaona? Lakini mkikuwa akituweka kwa redio eti tuchukue baraka kwa redio, hiyo sio nini. My friend, sisi wajinga. Tunajua ya kwamba target yenu kubwa ni ile shamba Ezekiel ako nayo, zile vitu zile shule anajenga international, tuna zile vitu anafanya na zile hospitali anajenga. Nyinyi mnapata pesa ya serikali, hakuna kitu mnafanya nayo, lakini yeye anachukua sadaka ya muumini na anafanya nayo kesho kazi vile inafaa na anasaidia watu wengi. Wakati wa corona, Pastor Ezekiel alisimamia around 40,000 people ambao alikuwa anapea chakula, wengine alikuwa anasimamia mpaka school fee. Sasa hiyo government iwezi, wanakuja wameungana na watu wengine, ili mmeona ya kwamba huyu jamaa karibu Kilifi County ni yeye ndio area yake inakaa kama town. So tunajua ya kwamba Ruto na sifa zake na government yake, tunajua ya kwamba mnachorea Pastor Ezekiel ili mnyang'anye mali yake. My friend, kama mnataka kufunga makanisa, anzini ya kina Ng'ang'a. Huyu anatoka hapa karibu na hii Pastor Ng'ang'a, ukienda na Bunyala Road hapa. Fungeni hizo kanisa zote, ibaki Catholic, SDO, Legio Maria na Wakurino. Ndio tujue mko serious. Lakini kama hizi kanisa zingine mnajifanya eti nini nini, my friend, tunajua target yako ni mna target mali ya Pastor Ezekiel. Na sisi tunasema sisi kama Wakenya tutasimama na Pastor Ezekiel. Juu hakuna mtu anaweza tuambie eti kanisa gani iko na Mungu ya ukweli. Hizi vitu zote tuliambiwa. Hatujui kama Yesu alikufa ukweli, hatujui kama atafufuka ukweli, na hatujui hizi vitu zote tuliambiwa. Na that's why nilisema juzi ya kwamba kama kweli Yesu alikufia dhambi zetu, tangu Yesu akufe ni 2000 years back, dhambi alikufia ijapunguka, inazidi kuongezeka. Kwa nini tena Mungu asitume mwanawe mwingine, ama mwanawe ilikuwa tu moja, atume mwingine akuja tupunguzie dhambi ya kina Gachagua? Unaona, hiyo ndio kitu inanisumbua, kwa sababu dhambi imezidi. Inafaa baba sasa Mungu atume mwanawe mwingine, atume Maria mwingine. Maria kukuwa moja, Joseph, hata mimi naweza kuwa kama Joseph. Tutafute mtoto mwingine ambaye atarudisha hii dhambi juu dhambi imeongezeka. So my friend, hakuna mtu yote ambaye anasema eti kanisa ndio ukweli, ile sio ukweli. Hizi vitu zote tuliambiwa, na msikue ya kwamba mnadhulumu church ingine ili mchukue mali zake. Kama ni kufunga churches, fungeni zote, ibaki Catholic peke yake. Juu hizi vitu zote tuliletewa na wazungu, hatujui nani anasema ukweli. Mambo ingine ni story ya Kingpin ya Luo. My friend, hizo ni story ya jaba. Saa hii Wajaluo wote wako nyuma ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Sisi si Wakikuyu ambayo wanaenda kwa miti, wanazunguka miti eti dhayo dhayo, alafu wanaambiwa ule mtu wa kokoti kubwa eti ndio kingpin. Wajaluo ni watu wa Israel. Wajaluo wanaongozwa na roho. Wajaluo si Waluya wanaenda mali Bukhungu 1, Bukhungu 2 na mzee mwingine kama amebeba bag akifanya haya, alafu anasema eti huyu ndio kingpin wenyu. Wajaluo ni roho. Wajaluo kwa Kijaluo unasema juogi. Wajaluo ni juogi. Sisi saa hii tuko nyuma ya Raila Odinga. Niliona watu wakitusi Oburu Odinga. Oburu Odinga ni mzee na ni kama baba yetu. Oburu ni kama Oginga ambao tunaona. Yeye ako na right ya kutoa maoni yake, lakini mimi sidhani kama Oburu alisema eti Opiyo Wandayi atakuwa kingpin. Yeye alisema Opiyo Wandayi anaweza kuwa governor wa Siaya after Orengo. Mambo ya kingpin hiyo ni story nyingine my friend. Juu kwa saa hii tukiongelelea kingpin tuko pale na Babu Owino, tuko na Winnie Odinga, tuko na nani, tuko na huyu hata Alai, tuko na vijana wengi ambao wanaweza nini, but kwa saa hii tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. So nasema wale wanatusi nani, wanatusi Oburu Odinga. Please, Oburu alisema after Orengo ni nani, Opiyo Wandayi ndiye anaweza kuwa governor wa Nairobi, ni governor wa Siaya. Lakini mambo ya nini saa hii, hata juzi nimeuliza ndugu yangu Babu Owino akaniambia hata Gaucho mambo ya governorship bado sitaki kuongelelea kwa sababu saa hii tunashughulika na mambo ya Raila Odinga. Tukimaliza hiyo, Raila aseme hayuko kwa scene ya siasa, then watu watajua vile mambo itakuwa huko mbele. But kwa saa hii watu wowote, mtu yoyote supporter wa Raila Odinga, mjaluo yoyote ako nyuma ya Raila, ndio kingpin na ndio messiah ya Wajaluo. Hizo mambo zingine unasikia kando huko, hizo ndio unasikia ni story ya jaba. Unaona, hiyo ni story ya jaba ambayo watu hawafai kudiscuss. Watu wataongea hizo mambo mbele, lakini lazima watu wa respect Oburu Odinga kwa sababu Oburu Odinga angeua Oginga, Ama angeua mama ya Raila, Raila angeonekana. Lazima tumuheshimu na lazima tuheshimu maoni yake. Story ingine.